Wapendwa, nataka kuchukua hii nafasi kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Jumaa njema na Jumaa ya kihistoria kote duniani, siku ambayo Wakristo wote huwa wanakusanyika katika makanisa na katika madhabahu mbalimbali ili kuweza kusherehekea kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Lakini siku ya leo jambo hilo aliko kwa sababu ya janga la korona. Ujumbe mwema ni kwamba hata wakati kama huu tunapokumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristu na mzigo mkubwa sana ambao alibeba, tunajua kwamba ako na uwezo wa kumaliza ili janga. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe mwema wakati kama huu. Wakati kama huu watu wanasumbuka na wanajiuliza maisha yao itakuwa namna gani. Ningetaka kuleta ujumbe kuhusu nguvu ya msalaba. Na leo nataka tuangazie maneno katika kitabu cha Mathayo 27 kuanzia 19 mpaka 50. Tuangazie vile nguvu ya msalaba ilivyo na uwezo katika maisha ya kila mwanadamu. Tukiangalia katika Mathayo 27 mlango wa 19, tunaona kwamba siku moja Yesu alipojaribiwa na alipopelekwa mbele ya Pilato, bibi yake Pilato aligundua kwamba Yesu hakuwa na makosa, na usiku akasumbuka sana katika ndoto, na Yesu Mungu akamzungumzia akamwonyesha kwamba Yesu hakuwa na hatia yoyote. Kwa hivyo bibi yake alisumbuka sana, hata wakati Pilato alikuwa anajaribu kujiuliza katikati ya Yesu na mtu alikuwa anaitwa Baraba ambaye alikuwa na makosa mengi na alikuwa ameshikwa, ilikuwa inambidi yeye auawe kwa sababu ya dhambi zile alikuwa nazo, atafungulia nani? Ilikuwa ni desturi yao wakati wa Pasaka ama wakati wa sikukuu ya Pasaka kumwachilia mtu mmoja ili watu waweze kusherehekea naye. Kwa hivyo katika roho ya Pilato alikuwa anajua ilikuwa rahisi na jambo zuri kuachilia Yesu, kwa sababu baada ya kumwangalia na kumchunguza alijua kwamba hakuwa na dhambi. Lakini kwanza kabisa ilimbidi atafute maoni kutoka kwa watu ambao walikuwa wamemstaki Yesu. Kwa hivyo akauliza makuhani ambao walikuwa pale na wazee wa makanisa, akawauliza, katikati ya Pilato na katikati ya Yesu nitafungua nani? Na wote wakaweza kushawishi watu ambao walikuwa pale, kwa sababu kulikuwa na watu wengi walikuwa wamekuja kushuhudia. Wakaweza kushawishi wale watu, na kwa sauti moja wakalia wakasema, tungetaka kuachiliwa Baraba. Na hii inadhihirisha kwamba mwanadamu alikuwa ameanguka na alikuwa amejichanganya na mambo mengi na kujitenga na Mwenyezi Mungu. Na tunapoendelea kusoma tunaona kwamba Yesu ama Pilato akakubali ule mwito wa wale watu, akakubali kuachilia Baraba, naye Yesu akaweza kupelekwa kuwekwa kwa msalaba. Katika sura ya 27 mlango wa 11 mpaka 22, mlango wa 21 sorry mpaka 23, wote walipolia kwa pamoja, Yesu akakubaliwa apelekwa kwa msalaba, nao wengine wakaweza Baraba akaweza kuachiliwa. Katika 26 Barnabas akaachiliwa na Yesu akachapwa. Na hiki sio kichapo ambacho kilikuwa cha mchezo. Yule mjeredi ambao ulikuwa unatumiwa ulikuwa ni mjeredi ambao ulikuwa umefungiwa manyuzi ikiwa na chuma huku mwisho na pia mifupa, ili kwamba yule ambaye atachapwa na hiki kiboko aweze kusikia uchungu zaidi. Na jambo la kwanza ilikuwa ni ya kusaidia yule ambaye amechapwa na hiki kiboko aishe nguvu zaidi na haraka. Na pia hiki kiboko kilikuwa cha kusaidia damu kumwagika zaidi, na yule ambaye alikuwa anachapwa na hiki kiboko damu ilikuwa inapotea zaidi. Kwa Yesu ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa hata ni makubwa zaidi, kwa sababu wakati ambapo alikuwa ameshikwa, alikuwa amekosa chakula, alikuwa huwa amekosa maji, alikuwa amekosa usingizi, na kwa hivyo ilimfanya akakue amedhoofika kabisa. Viboko pia vilikuwa vinafanya mwenye dhambi kutubu dhambi zake, na wakati alikuwa anatubu alikuwa anaachiliwa, viboko vilikuwa vinapunguzwa. Lakini kwa Yesu hakuwa na makosa, kwa hivyo hakuwa na dhambi za kutubu. Kwa hivyo ndugu na dada wapendwa, hii inaonyesha kwamba kifo cha Yesu katika msalaba kilikuwa cha gharama kubwa. Si ati Mungu angemchukua mwanawe ama kumtumia akajitoe kwa njia nyingine nzuri kuliko hii, lakini hii inaonyesha kwamba kujitoa kwa Yesu na kifo chake Kilikuwa cha dhamana zaidi. Wale ambao walikuwa ni walinda ama wale walikuwa wameshika doria, mlango wa 31 tunaambiwa kwamba walimchekelea Yesu na wakamdharau. Wakamchekelea Yesu na wakaweza kumdharau. Wakamchapa na wakamtoa nguo zake. Kikawaida yule ambaye alikuwa anaenda kusulubiwa alikuwa anatolewa nguo baada ya kusulubishwa, lakini kwa Yesu ilikuwa ni opposite, ama ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa tofauti. Yesu alisulubishwa akiwa ashatolewa nguo. Nataka tuangazie mlango wa Mark chapter 15 verses 21 ama 15 mlango wa 11, kwamba kuna mtu Yesu alikutana naye wakati alikuwa amebeba msalaba na akiwa anaelekea Golgotha, mahali ambapo alikuwa anaenda kusulubiwa. Na huyu mtu alikuwa anaitwa ni Simon from Cyrene. Tunaambiwa alikuwa mgeni mahali pale na hakuwa anajua ni jambo gani linaendelea katika ule wakati. Kwa hivyo alilazimishwa kubeba msalaba wa Yesu. Hakuwa anajua Yesu ni nani, hakuwa anajua anasulubishwa kwa nini, alikuwa amekuja tu kutembea, lakini akakutana na Yesu akiwa amebeba msalaba na akasulubishwa na wale Wayahudi kubeba ule msalaba na kumsaidia Yesu. Na baadaye alipogundua msalaba wa mtu ambaye alibeba, inasemekana kwamba katika Mark chapter 15 mlango wa 11 kwamba alifurahi sana na watoto wake wakakuwa Wakristo wa kwanza kwa sababu walifurahia jambo lile. Golgotha ni mahali ambapo kila mtu alikuwa anasulubishwa, mwenye alikuwa na dhambi. Kwa hivyo walipofika pale, Yesu aliweza kupewa divai ambayo ilikuwa imechanganywa na vitu vingi, na ilikuwa ni divai kali sana, na ilikuwa ni ya kuchunguza uchungu na kufanya mtu ambaye amekunywa akapoteza fahamu, na ndiposa asijue amekufa namna gani. Na Biblia inasema kwamba Yesu alikataa ile divai. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anataka kufa bado akiwa na fahamu yake, kuonyesha kwamba Yesu hakuwa anaogopa kufa. Alikuwa anataka kufa akiwa na fahamu zake, akiwa anajua anakufia mwanadamu na akiwa anajisikia. Alikuwa ameng'ang'ana kupigana na kifo na kupigana kiroho akiwa bado anajisikia na mafikira yake bado iko sawa. Katika mlango wa 35 mpaka 37 wakagawanya nguo zake, ndio Biblia inasema, kuonyesha kwamba Yesu katika msalaba, ili kujaribu kukuokoa wewe na kuniokoa, alipoteza kila kitu pamoja na nguo ambazo alikuwa amebeba. Hakuna kitu alitoka nacho katika msalaba, ndugu na dada wapendwa, akijaribu kutuokoa sisi na akijaribu kukuokoa wewe. Na katika huo mstari tunaonyeshwa kwamba walipomsulubisha sasa, juu ya msalaba kuna mambo waliandika. Wakaandika, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Tukisoma katika Yohana 19 mlango wa 22, kuna wakati walikuwa wameambia Pilato, wacha kuandika huyu ni mfalme wa Wayahudi, kwa sababu sisi hatumjui kama mfalme wetu, yeye ndiye anajiita mfalme. Lakini siku ya leo wanapomsulubisha, tunaona kwamba nguvu ya msalaba iliwasukuma wao wenyewe kukiri na kushuhudia kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Yale maneno walikuwa wamekataa kupitia nguvu ya msalaba, kwa sababu msalaba unapofanya kazi mambo mengi inabadilika. Kila mtu ni lazima anyenyekee na ashuhudie. Wale watu ndio waliweza kushuhudia na kuandika yale maneno ambayo walikuwa wanasema Yesu amejiwekelea. Nakumbuka hii ni maneno ambayo iliwafanya wao wakamsulubisha, lakini sasa Yesu ashamsulubisha na bado wameandika maneno kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. 38 mpaka 54 tunaona kwamba alipokuwa akisulubishwa, alisulubishwa katikati ya watu wawili ambao walikuwa wenye makosa na walikuwa wamefanya dhambi kubwa na walikuwa wanafaa kufa kwa sababu ya dhambi zao, na alisulubishwa katikati yao. Msalaba wake ulikuwa katikati yao na ulikuwa kando na hiyo yao kidogo, kulikuwa na distance ambayo ilikuwa imewagawanya na ulikuwa mkubwa zaidi. Ulikuwa unaonyesha kwamba kulingana na wao Yesu alikuwa ni mwenye dhambi zaidi, na ndiposa akawekwa katikati ya wale wenye dhambi wadogo. Lakini in new sense, ama ukweli ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa amewasukuma na kuonyesha kwamba aliyekuwa amesulubishwa katikati alikuwa na nguvu kuliko yule alikuwa upande wa kushoto na yule ambaye alikuwa upande wa kulia. Nguvu ya msalaba bado tunaona ikimsaidia mtu mmoja ambaye alikuwa amewekwa upande wa kushoto, maana wa kulia. Maana mmoja ambaye alikuwa upande wa kushoto alimdharau Yesu na akamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu tungetaka ujiokoe. Lakini ambaye alikuwa upande wa kushoto wa kulia alimlilia Yesu na akamwambia, utakapofika katika Kiti cha baba yako ama ufalme wa baba yako unikumbuke, maana najua wewe hauna dhambi, sisi ndio tumekosea na tuna dhambi. Na hiyo jioni yule ambaye alimlilia Yesu aliweza kuokoa maisha yake, akaambiwa jioni njema hii utakuwa pamoja na mimi katika ufalme wa baba yangu. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Luka 23 mlango wa 38 mpaka 50 na ama 43. Tukiendelea kumalizia ni maneno ambayo iko katika mlango wa 45. Ati kutoka saa 3 mpaka saa 9 Yesu alikaa kwa msalaba. Kwa hivyo alikaa kwa msalaba masaa 6. Na masaa ya kwanza matatu kutoka saa 3 mpaka saa 6 ilikuwa inataka kudhihirisha kwamba alikuwa amewekwa yale masaa, na ndiposa kila mtu aweze kushuhudia, kwa sababu ilikuwa mchana, kwamba ni Yesu mwenyewe alikuwa kwa msalaba na sio mtu mwingine. Maana angewekwa masaa ya jioni ama usiku, watu wengine wangeanza kusema kuna mtu mwingine alishikwa akawekwa kwa msalaba, kwa hivyo aliyekufa sio Yesu. Kwa hivyo ilikuwa inadhihirisha kwamba alikaa kwa msalaba mchana, na ndiposa kila mtu aweze kushuhudia na kusiwe na shaka kwamba aliyesulubiwa alikuwa ni mwana wa Mungu. Na 46 mpaka 49 ama 46 mpaka 49 Yesu akalia kwa uchungu sana. Na akalia akasema, akalia kwa Kiebrania akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Elo Eloi Eloi lama sabakithani, mbona umeniacha? Hii ilikuwa ni lugha ambayo haikuwa inaeleweka na wale watu, lakini Yesu aliitumia. Alikuwa anajua tu hawataelewa, lakini aliitumia ili waweze kujua ama kujilisha ya kwamba alikuwa tu analilia Mungu wake peke yake. Sauti yake na maneno yake ilikuwa inaelekezwa kwa mwanadamu, ilikuwa inaelekezwa kwa Mungu. Ndugu na dada, kuna wakati unafika kilio chetu tunaelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi kama wale ambao wametusurround wataweza kuelewa yale maneno, lakini kuna wakati tumefinywa, tumepelekwa kwa kona, wakati ambapo usaidizi wetu tunajua utatoka tu kwa Mungu. Na Yesu alijua kwamba wale walikuwa karibu naye hawangemsaidia. Kwa hivyo ile lugha alitumia ilikuwa ya kuzungumzia Mungu peke yake. Sana sana wakati kama huu, hata sisi wakati ambapo tumekumbwa na janga, wakati ambapo usaidizi wetu haufiki mahali popote, wakati ambapo tunaona maji inaendelea kuwa mingi, huu ni wakati wa kulia kama Yesu na kuambia Mungu wetu usituache, kama vile Yesu alikuwa amemlilia. Mlango wa 50 unasema akalia tena na akalia kwa sauti ambayo ilikuwa juu zaidi, kuonyesha kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho Yesu hakupoteza sauti, Yesu hakupoteza fahamu, Yesu hakupoteza nguvu. Alikufa bado akiwa ako na nguvu ya kutosha, nguvu ya kuweza kuongea, nguvu ya kuweza kuona yale ambayo alikuwa yamemzunguka, na nguvu ya kuweza kutafakari safari ambayo alikuwa anatembea. Tukisoma Yohana 19 mlango wa 30 alisema yote yamekwisha, ama it is finished, kuonyesha kwamba sasa deni ambayo alikuwa ashaanza kulipa ya mwanadamu na dhambi zake ilikuwa ishalipwa kikamilifu. Alipofanya vile, John 10 verses 17 to 18 nasema akajitoa maisha yake, kumaanisha kwamba maisha yake haingeweza kuchukuliwa na mtu yoyote, haingeweza kumalizwa na mtu yoyote, bali alijitoa yeye mwenyewe. Ndugu na dada wapendwa, ninapomalizia mambo makuu tunapata kutokana na kifo cha Yesu ni kwamba nguvu ya msalaba iko na uwezo wa kugeuza mambo vile yalivyo, kupitia ile nguvu wanaoweza kumkiri Yesu ni Bwana watapata ufalme wa mbinguni. Mwenye dhambi mmoja alisamehewa kupitia ile nguvu ya msalaba. Alipogundua kwamba aliye katikati yangu ako na nguvu na msalaba wake uko na nguvu kuliko msalaba wangu, alitubu dhambi zake na akasamehewa. Kwa hivyo wakati kama huu ambapo tumekumbwa na njanga na uoga mwingi, ni vizuri tutubu dhambi zetu tunapojua yule amesulubishwa siku ya leo ako na nguvu ya kubadilisha mambo, kutusamehe na pia kuturudishia furaha yetu na nguvu yetu tena. Upendo ndio ulimshikilia Yesu katika msalaba. Misumari haikuwa na nguvu ya kumshikilia. Upendo wa Yesu katika maisha yangu na katika maisha yako uliweza kumshikilia Yesu katika msalaba mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo huo upendo ndio unatushikilia na ndio upendo ulitushikilia wa Kenya tangu siku ambapo kisa cha kwanza cha corona kilipatikana hapa katika nchi yetu ya Kenya. Kuna wakati Yesu alililia Mungu na akamwambia, Mungu wangu usiniache.
Huu ni wakati wa kuelekeza kilio chetu kwa Mwenyezi Mungu peke yake, maana tunajua usaidizi wetu hautatoka mahali pengine mpaka utoke kwa Mwenyezi Mungu. Jambo lingine tunasoma ni kwamba deni lote lilipwa pale msalabani. Wakati Yesu alisema yote yamekwisha, alilipa deni yangu na akalipa deni yako. Akalipia kila mtu deni, na ili kila mtu aweze kupata wokovu. Ni jambo lako ama ni kazi yako wewe mwenyewe na kazi yangu kushughulika na kung'ang'ana, na ndiposa ili deni liweze kulipwa, liweze kutupatia makao katika kiti chetu cha Mungu cha enzi. Nilikuwa naangazia naona kuna wakati ambapo janga la corona lilitokea, vitu ambavyo tunaambiwa tutumie kama sanitizer zilianza kupanda bei. Kitu ambacho kingetumiwa na Wakenya na wale wengine ili kuweza kujisaidia kiliweza kupanda bei. Kwa hivyo mtu wa katikati ama mtu ambaye anapata kitu kidogo imekuwa ngumu yeye kununua kile kitu. Lakini Yesu tunaona kwamba aliweza kutufanya sote tukakuwa sawa. Na nilikuwa najiuliza ingekuwa ni vitu ambavyo tunatumia wakati kama huu zinaweza kutuokoa, wengine wetu hatungekuwa hai, kwa sababu wengine wako maisha yao ni ya chini, hawangeweza kuafford vitu vile. Lakini ndani ya Yesu kulipa, alilipia kila mmoja, mkubwa ama mdogo, yule ambaye ako nazo ama ambaye ako nazo, sote tukakuwa sawa. Nikimalizia, na ningewasihi kwamba tusikize neno la Mungu zaidi ya vile ambavyo tunang'ang'ana kusikia COVID-19 briefing. Tuamini neno la Mungu na tumwamini Yesu kuliko vile tunaamini sanitizer. Tukae mbali na dhambi kuliko vile tunafanya social distancing. Tuogope adabu ya Mwenyezi Mungu kuliko vile tunaogopa kafyu na vile tunaogopa kushikwa na polisi wakati kafyu inaendelea. Huu ni wakati wa kukaa karibu na Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba nguvu ya msalaba imetutoa mbali na inatupeleka mbali. Tukesheni tukiomba popote tulipo, na pia wakati wa corona wacha ikatufanya tukakaa karibu na Mungu zaidi na tukaweze kukaa tukimwomba Mungu na kumtumania katika maisha yetu. Na nawatakia wote wikendi njema yenye baraka na mafanikio. Tukutane tena Jumapili palipo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba, tunasema ni asante. Asante kwa nafasi ambayo umetupea ya kusikiza neno lako kupitia video. Tunajua kwamba hii ni siku ambayo tunakumbuka kwamba mwanao Yesu Kristo aliweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tukakumbuka kwamba kifo chake kilikuwa ni gharama kubwa ambayo alitulipia msalabani. Na kwa hiyo Mungu, maana mwanako alitulipia gharama, tunajua hatuna deni tena. Tunataka kuomba kifo hiki kikatutie nguvu katika maisha yetu, hasa wakati kama huu, maana tunajua kifo chake Mungu mwana wako kilikuwa na uwezo wa kubeba dhambi zetu, na hata kiko na uwezo wa kuondoa magonjwa ambayo umetuandaa, maana sana sana hili janga la corona. Tunajiachilia kwako Mungu Baba, na tunajua kwamba uwezo wako unaweza kufika mahali ambapo uwezo wa mwanadamu hauwezi fika. Kufa kwa Yesu kulikuwa ni gumu kuliko kumaliza hili janga la corona. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu mwana wako alivumilia kufa na wewe mwenyewe ulimtoa kwa ajili ya maisha yetu, tunajua uko na uwezo wa kumtoa tena na kumtuma atumalizie majanga ambayo yametuandama kwa utukufu wa jina lako takatifu. Naombea waumini wote wetu popote walipo, Mungu Baba ukawatie nguvu katika hii safari na ukawakumbusha kwamba hautawaachilia kama mayatima jangwani. Utazidi kusimama nasi na tena utatuleta katika nyumba yako tukaweza kushirikiana pamoja na kuomba katika ushirikiano. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na pia tunaamini. Amen.
Amen.